Nataka kuamini sisi tulivyopambana kuhusu dabi, subiri ile kamati ya masaa 72 itulie.
Itoe matokeo.
Nakwambia ukweli. Si umeona leo tumesifia, lakini Chagamba wachezaji wengi wa Simba hawana mwendelezo mzuri.
Hawanaga mwendelezo mzuri.
Hawanaga mwendelezo mzuri. Azam.
Azam.
Sasa wewe Azam unastuka sururu Mwanza. Azam mwaka jana kaacha pointi 3 pale. Kwa jinsi tulivyomkamata sisi Yanga ile juzi. Yanga angetukamata sisi tulikuwa tunakula ngapi?
Hata rungu 6.
Sasa kwa nini?
Yaani vile.
Alafu kuna za ndani nimezipata kama Benjamin Mkapa inataka kufungiwa. Kwa hiyo manake itakupa Azam Complex hiyo. Shamba huo ana.
Ndio.
Etienne yeye kama anazuia kiufundi. Etienne kama anashambulia kiufundi.
Haya, Tanzania Prison atamkaribisha Yanga tarehe 12.
Hiyo kidogo. Kidogo hiyo. Hiyo kidogo. Salumu kaenda ankali nitafanyaje?
8 baba. Ndo ankali wako.
Na mimi nimeamua kunyosha. Ankali utanisamee kidogo. Ankali pale kaleta ushamba.
Ankali kaita ushamba.
Ankali msimu huu.
Sasa
Katika michezo 11 unajua Faisal kafunga goli 5. Ana assist hizi?
4.
Maana yake katika michezo 11 tulizocheza na Yanga, mchezo wa 7 ndo tumeenda kuonesha dabi. Yaani ile ladha ya dabi ndo tumeenda kuonesha kwetu sisi.
Huko nyuma huko.
La mechi ya kifundi baba hiyo.
Sawa, tarehe 19 mwezi wa 3 sasa.
Sio mechi ya kuikosa hiyo.
Pamba.
Ugenini.
Karibu sana Touchline, karibu sana Finest, mahali pekee ambako mimi pamoja na Che Guevara tunakutana pamoja kuzichakata stori kali za soka ambazo zimekamata ulimwengu wa soka nchini Tanzania, na nikukumbusha ya kwamba tukikutana pamoja kwenye Touchline mahali popote pale huwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MJ Insurance, wanaokupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya chombo cha moto, gari, pikipiki ama bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi, bima kwa ajili ya makazi ama bima kwa ajili ya nyumba yako pia utaipata MJN. Nisisahau kuambia kwamba bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MJN, na ukihitaji kuwafikia wao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini ukihitaji kupata bima kutoka mtaani kwako, basi unachotakiwa ni kumuona wakala wa bima wa MJN, nayo utakata kupitia pale, na huyo yuko anakusubiri wewe tu masaa 24 kukata bima, wewe ukate bima kutoka kwake. Mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Huyu anapatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Na katika kipindi hiki cha msimu wa Ramadhani ukumbuke kabisa ya kwamba ana ofa kabambe kwa ajili yako. Unachotakiwa kufanya ni kufika tu pale dukani kwake ambapo ni Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, ama Dodoma Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja, ambapo utakutana na ofa kabambe. Serenti Sauna wanaokupa mazoezi tiba kwa ajili ya kukupunguzia sumu mwilini pamoja na mafuta mwilini na kukuongezea kinga kwa ajili ya kupambana dhidi ya magonjwa ya nyemelezi. Wao wanapatikana Tabata Kinyerezi hapa jijini Dar es Salaam, na huduma zao ni kama spa, sauna pamoja na masaji. Huku kwenye King Bet tunasema ya kwamba beti kifalme. Miraji mara moja, Che Guevara. Miraji, dundo nimeliangalia muda.
Hilo la kuchumpa la kupalama.
Hili ndo la kuchumba lenyewe hili.
Ndo lenyewe hilo.
Ili hatari.
Lenyewe mzee wangu hilo.
Ili tuna float kwenye maji unaelea hivi.
Hilo limetumiwa na familia yangu hiyo. African Joy.
Okay.
Imevuka maji kutoka South Africa, makao makuu ya African Joy ndo amenitumia unyama
Kutoka South Africa. Nimemuona Ino Liemba. Yaani kama kuna mtu Miraji, kama yupo mwana Simba anayempenda Ino Liemba kuliko mtu yoyote, basi ni ndugu yako huyo.
Hapa kuna Ino, afu kuna mmoja Jaja Salumu anampenda Chama huyo.
Yaani yule ndo
Jana nilipokuwa ninapomzungumzia Chama alikuwa anasikitika hivi. Yaani unaweza kusema kama neno la Mungu linamuingia. Hapa kila mtu na mchezaji wake.
Ndio mchezaji wake.
Yaani mwamba jana nilipokuwa namchambua Ino unavyosema kama Brahmani Shishikagawa. Yaani nakwambiaje?
Kwanza alikuwa yuko kule, anatamani asogee huku.
Jana mimi nimekosa ofa za kahawa kwa sababu nimefunga tu. Ungesikia Mugabo mshushie wewe.
Okay. Muongeze na nyingine.
Mshushie.
Hatari hiyo. Miraji bwana, matokeo ya ule ushindani wangu mimi na wewe yametoka sasa rasmi.
Ndio. Ehe, nipe mrejesho.
Na mpaka jana na hesabu idadi ya kura, matokeo ambayo tulipata na familia hapa, ngoja tuwafahamishe.
Ndio. Ndio.
Idadi ya kura zilizopigwa hapa namaanisha ya kwamba mimi pamoja na Miraji tulikuwa tunagombania mzigo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kutokana na namna ambavyo tulikuwa tumependezeshwa na Kauga.
Ndio.
Kura yako ilikuwa nasema kati ya mimi ama Miraji ni nani aliyependeza zaidi.
Ndio.
Kura zingine ziliharibika, na kuharibika kwake ilikuwa ni kwamba mtu anaandika wote mmependeza. Hiyo sio kura.
Ndio.
Mwingine alisema ya kwamba mimi naona kama fulani ndo kapendeza. Hiyo pia haikuwa kura. Lakini kura zilizopigwa ni 598.
Safi sana. Familia wameitikia.
Wameitikia Miraji.
Jambo la kheri, jambo la kheri.
Mimi nimepata kura 2000.
Umeanza na mbili hapo. Kwa hiyo baba usitongopee.
Idadi ya kura zilizopigwa ni 598.
Ndio.
Miraji amepata kura 341.
Pambano limeisha.
Wewe naye nini?
Wewe
Chagamba nimepata kura 228.
Umekaa.
Kura zilizoharibika ni 29.
Familia wameitikia.
Kwa hiyo kwa jumla ni kwamba Miraji ndo mshindi wa lile tukio ambalo sisi tulikuwa tunaendelea. Kwa kifupi ni kwamba nilijua tu. Matatizo natafuta yeye.
Haya, Kauga fanya mambo.
Mimi sasa iko hivi, wale wote mlionipigia kura mimi nawashukuru sana kwa nafasi yangu. Mliompigia kura Miraji tutaonana tu. Maisha hayajaishia hapa.
Mimi zawadi yangu nitashare na familia yangu.
Mimi
Yaani wale ambao waliokupigia kula wewe nitashare nao, kwa sababu bila mimi wasingekupigia kula wewe.
Na mimi waliokupigia kula wewe nitadili nao.
Na wale ambao walisema Suluhu vile vile mimi nitashare nao kwenye Na wale waliosema mara moja umefunika kuliko Chagamba, si ndio?
mimi sasa mimi nitadili nao wote.
Yaani na wale vile vile nitashare nao.
Tukiachana na yote.
Kwa hiyo mimi nitasubiri ule mzigo wa Kauga.
Ndio.
Insha Allah nikiupokea nitaonyesha familia.
Ndio.
Na wao ndo wataniambia huo mzigo ufanywe nini.
Sawa, ila kwa kifupi ni kwamba mimi nitoe shukrani zangu za dhati. Kura 598 zimepigwa na wanafamilia. Ni nyingi mno mno. Kupitia comment mmetuonyesha ya kwamba kumbe ili jambo linawezekana. Miraji, tutoke huko kwenye kura bwana, umeshinda, nimekubali. Asiyekubali kushinda si mshindani. Sema naweza nikasogea mahakamani pia.
Lazima Chagamba.
Kukata rufaa.
Wiki yangu hii United kaua.
yako
Simba tumepata faraja mbele ya Yanga. Sijui unaelewa.
Jana Miraji sasa.
Kwenye kula.
Tuanzie hapa hapo Miraji.
Nimekukalisha matukio matatu nisifurahi mzee.
Sawa. Jana Miraji.
Niache kidogo.
Jana Miraji jana. Umejimaliza. Yaani umejimaliza kama vile umemfunga Yanga jana. Nikajiuliza hivi Miraji siku ukimfunga Yanga na jana ametoa sare tu ujue.
Unajua Chagamba,
siku ukimfunga Yanga itakuwaje?
Wewe kuna jambo moja Chagamba unashindwa kulielewa.
Fanya interview hospitali.
Chagamba, umeona Simba? Simba ina nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu.
Ndio.
Unapozungumzia furaha, unapozungumzia huzuni. Sijui unanielewa?
Ndio.
Simba ina nafasi kubwa kwenye hayo matukio kwenye moyo wangu.
Sawa sawa.
Sasa ninapoipata furaha, Chagamba, hebu acha basi, mbona nioneshe furaha yangu, kwa sababu hata napokuwa na huzuni, Chagamba, wewe hujai kunifata, si ndio? Kuniambia bwana mara moja mimi leo nakufariji kwa staili hii.
Mimi kufariji wewe.
Wewe ndo mnafiki namba moja. Sijui unanielewa. Kwa hiyo huzuni yangu mimi mwenyewe ndo naitafutia faraja.
Ndio.
Kwa hiyo napokuwa kwenye furaha yangu mimi, basi acha furaha yangu mimi Chagamba niisherekee vile mimi ninavyohitaji.
Ndio.
Ndio. Chagamba ni hatari sana kumpangia mtu. Umeona anakumpangia mtu matukio yake pale anapokuwa na furaha. Mwache kwanza furaha, kikubwa asivunje sheria. Na kitu kingine Chagamba, hauwezi kujua kesho itakuwaje.
Zile sita.
Sikiliza Chagamba, umeona mpaka leo hii.
Ndio.
Sawa, sisi tunalalamika tumenyimwa goli, hatukatai. Lakini angalia kwa nini tumefurahi kwenye mioyo yetu. Maana yake tumefurahi Chagamba kwenye mechi 6 tulizocheza na Yanga. Mchezo wa 7 ndo tumeenda kuonesha dabi. Yaani ile ladha ya dabi ndo tumeenda kuonesha kwetu sisi.
Huko nyuma huku.
Lakini mechi zote zile 6 unatawala mpira lakini unaenda kukatishwa ladha ya dabi. Unamiliki mpira unaenda kukatishwa ladha ya dabi. Angalia ile mechi tuliokula goli 5. Kipindi cha kwanza ile mechi ilikuwa 50-50. Yaani maana yake unaona kabisa kipindi cha pili yoyote anashinda lakini sio kwenye wingi wa magoli. Lakini angalia tulivyorudi. Sijui unaelewa Chagamba. Kwa hiyo Chagamba, mimi ninapokuwa kwenye furaha yangu, Chagamba, yani wewe tafsiri huu ni mshabiki wa Simba.
Na hata kama unaniweka kwenye upande wa uchambuzi, basi ni mchambuzi ambaye niliotangaza timu yangu Simba. Kwa hiyo kuna kipindi lazima nisimame kishabiki. Sijui unanielewa, kwa sababu wale tuliocheza nao Mona Chagamba kwenye target ya ubingwa, mimi siwezi kuwatoa Yanga kwenye namba moja.
Yaani bado namba moja.
Yaani Yanga mimi CRDB bado nampa nafasi kwa bingwa, NBC Yanga bado nampa nafasi kwa bingwa. Tafsiri yake mchezo wa pili Yanga anaweza akakugeukia kwa sababu wale unaocheza nao nao wakubwa wenzako na unavyocheza nao vile vile dabi wanaijua. Chagamba, angalia sisi tulivyopambana kuhusu dabi. Wasubiri, ukitaka kuamini sisi tulivyopambana kuhusu dabi, subiri ile kamati ya masaa 72 itulie.
Itoe matokeo.
Afu ndo utakuja kuniamini kama mara moja ulikuwa una haki kumaliza furaha. Kwa hiyo Chagamba, mimi kama najimaliza. Yaani hata kama namsifia Kibabage na namfananisha na Paolo Maldini, Chagamba, Paolo Maldini atabaki kuwa Paolo Maldini. Subiri basi. Maldini Chagamba atabaki kuwa Maldini, Kibabage atabaki kuwa Kibabage. Abdulrahman Shishikagawa atabaki kuwa Shishikagawa, Ino Luemba atabaki kuwa Ino Luemba. Lakini inapokuwa kwenye furaha, wewe unatakiwa utafsiri mara moja ipo kwenye ushabiki, mara moja yupo kwenye ule utani sasa wa Simba na Yanga.
Yani,
Alafu umeona wachezaji tunawasifia leo, Chagamba wanapofanya vibaya tunawakandia uongo.
Tena wewe una balaa.
Sasa Chagamba unatakiwa unaonesha kama jamani, hizi sifa ambazo mnazozisikia kutoka kwetu sisi, hizi zipo nyingi mkifanya vizuri, kwa sababu wanapofanya vibaya wanajua sisi tunapobubujika na machozi pale.
Ndio.
Sijui unanielewa? Wanajua tunapobubujika na machozi. Kwani huyu Nickson Kibabage au Ino Luemba, si tumecheza mechi pale na Experience ya Tunisia?
Ndio.
Si tumetoa suluhu 2-2. Kimetokea nini Benjamin Mkapa pale?
Mlipigana.
Eh?
Mlipigana.
Ndio hawa hawa. Si ndio?
Ndio.
Si ndio hawa hawa? Sasa Chagamba, mimi ukiniona naisifia Simba yangu. Chagamba, wewe mimi niweke kwenye fungu la mara moja ipo kwenye fulale.
Miraji.
Kwanza subiri, umenielewa? Umenielewa Chagamba? Kwa sababu hawa hawa wachezaji wanapofanya vibaya, sisi ndo tunaruka nao. Alafu utambue kabisa sisi tumesuluhu na Yanga ujue.
Yanga. Tunamzungumzia Yanga.
Natambua Yanga alikuwa kwenye ubora kwa sababu timu ambayo inao uwezo wa kuzuia ndani ya dakika 90. Sawa, refa akakataa goli, lakini angalia Yanga walivyokuwa wanazuia kwa heshima. Chagamba, mimi nakutolea mfano mdogo, au mimi leo tuzungumzie mpira. Kwa jinsi tulivyomkamata sisi Yanga ile juzi, Yanga angetukamata sisi tulikuwa tunakula ngapi?
Hata rungu 6.
Sasa kwa nini mimi Chagamba, kwa nini mimi Chagamba nisitambe?
Mimi ni kwa ajili. Yaani Miraji, sare.
Subiri.
Sare.
Chagamba. Hivyo Chagamba, unajua Chagamba wewe ukishakuwa na maumivu ya muda mrefu, alafu siku hiyo Mwenyezi Mungu akupa nafasi kidogo hata masaa mawili, yale maumivu yamepotea.
Watakukuta mbali. Watakukuta mbali.
Kwa hiyo Chagamba, sisi tulikuwa tuna maumivu ya muda mrefu. Lakini yale maumivu ya muda mrefu tulikuwa tunalalamika na wachezaji, tulikuwa tunalalamika na viongozi, marefa na baadhi ya mashabiki. Umeona? Tuligawanyika, lakini angalia sasa hivi baadhi ya mashabiki wa Simba tushaanza kuungana. Kumbe tumekuja kugundua sisi furaha yetu tubadilishane matokeo na Yanga. Mbona? Alafu sasa kitu kingine Chagamba mimi nilichofurahi, msemaji wa Yanga kaleta furaha, manake kazungumzia mpira. Leo hii leo Yanga wanakwambia sisi Simba katafuta suluhu Pacome hayupo, wakati sisi tumeiona Yanga imecheza na timu zaidi ya Simba. Wachezaji takriban 7 wapo first 11 na Yanga kaenda kutolewa kwenye mikwaju ya penalti. Sisi tunafarijika. Kwa hiyo kumbe kiao Pacome. Chagamba, Yanga sisi wametufunga goli 2 pale Benjamin Mkapa. Stephane Aziz Ki master kuliko akina Pacome hayupo. Sasa mbona ile hujazungumzia? Yanga anao uwezo wa kutufunga hata Pacome kama hayupo, lakini wanatakiwa wakubali sisi tulikuwa bora. Ndio maana Alikamwe alikataa ishwa Pacome, akaweka respect yao ni bora. Mbona Abbas Tarimba akakataa ishwa Pacome. Mbona akasema Simba ni bora. Mbona sisi tumecheza kama kikosi cha pili. Sasa Chagamba, kwa nini mimi nisitambe? Kwa sababu Chagamba nina haki ya kutamba. Cha kwanza naona timu yangu inaunganika. Maona cha pili nasisitiza usajili tuliofanya tumeuona. Ulindwe Chagamba. Mimi nakwambia ukweli.
Sawa.
Nakwambia ukweli. Si umeona leo tumesifia, lakini Chagamba wachezaji wengi wa Simba hawana mwendelezo mzuri.
Hawanaga mwendelezo mzuri.
Hawanaga mwendelezo mzuri. Leo tunasimama kishabiki Paulo Maldini, Nickson Kibabage, Kafu.
Kafu. Nimeenda kumwangalia yule Kafu.
Umeona?
Ah, Miraji. Nimeenda kumwangalia yule Kafu.
Chagamba nasimama kishabiki Chagamba, Simba ina nafasi kubwa mimi kwenye moyo wangu. Ina nafasi ya furaha, ina nafasi ya huzuni.
Sawa Miraji.
Sasa Chagamba mimi ninapokuwa na huzuni, si ndio? Chagamba hakuna mtu ananitafutia ni kitu ambacho mimi cha kunifariji. Yaani mimi kitu cha faraja nakitafuta mwenyewe. Kwa hiyo hata huzuni, hata napokuwa kwenye furaha, basi waache furaha yangu mimi nisherekee mwenyewe kwa staili yangu.
Mwenyewe. Sawa Miraji.
Kwa hiyo Chagamba ukineka kwenye mchambuzi, mchambuzi aliyotaja timu yake kuna kipindi asimame kishabiki. Ukineka mshabiki basi mara moja leo kasimama kishabiki. Umeona na mengi Chagamba ya kufurahi. Cha kwanza timu naiona. Cha pili nasisitiza viongozi wangu.
Ndio.
Cha tatu Simba ieleweki.
Muda wote.
Sijui unanielewa, unapopata furaha Chagamba onesha kweli una furaha. Kwa sababu unaweza ukaja kupata huzuni.
Miraji.
Na huzuni Chagamba hata kama hujaionesha kwa watu wanaokujua watajua kabisa Chagamba leo yupo sawa.
Watajua tu.
Kwa hiyo Chagamba kupata suluhu mbele ya Yanga.
Miraji.
Yaani Chagamba sisi tuna haki ya kujisifu kwa sababu tumeiona Yanga ilivyo.
Sawa Miraji. Mimi nilikuwa nakupa taarifa za Pamba, unakumbuka nilikuwa nakwambia?
Pamba.
Nikaa nakwambia ile timu kwanza wanavyocheza, unaweza kusema miaka 10 hawajawahi kuuza. Wachezaji wake ni wale wale. Jirani yako umesikia kilichomtokea kule?
Azam.
Azam.
Sasa wewe Azam unastuka suluhu Mwanza. Azam mwaka jana kaacha pointi 3 pale.
Pale kaacha tatu.
Kaacha 3. Mbona hiyo suluhu kajitahidi?
Na hapa ulimi huu hapa unakumbuka hivi?
Kajitahidi. Yaani kule Mwanza Azam kupata pointi 2 kajitahidi sana Chagamba.
Katanguliwa
Alafu ukija kuangalia katanguliwa goli 2. Katanguliwa kipindi cha kwanza na kipindi cha pili kinarudi tu kapigwa goli la mapema la pili.
mapema 2-0.
Umeona? Watu wameenda kupigana majampa kama bodaboda zimegongana vile. Watu wamelala. Mwamba huyo kaokota kidagana mwita Manula na pasia.
Wenyewe wamepata.
Sijui unanielewa? Azam akatulia. Umeona akapata goli la kwanza, akapata goli la pili. Ukija kuangalia mpaka goli la pili Azam anapata, mechi bado takriban kuna dakika 30 mbele. Lakini Faisal Salum kaenda ankali nitafanyaje?
Kama 28 bado. Ndo ankali wako.
Na mimi nimeamua kunyosha. Ankali utanisamee kidogo. Ankali pale kaleta ushamba.
Ankali kaita ushamba Faisal Salum.
Ankali Faisal pale kaleta ushamba Chagamba.
Ah, Miraji.
Kaleta ushamba, alafu ukija kuangalia Chagamba, yani yale matukio Faisal ana muda sana hajai kuyafanya.
Hewani.
Umeona? Kwa hiyo unamsamehe kwa sababu hana mwendelezo yale matukio.
Yaani sio mzoefu yale mambo.
Lakini ukiangalia ule mpira ulivyokuja na kitu alichokenda kukifanya ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu ule mpira kwanza kaupoteza mwenyewe. Cha pili ule mpira ulikuwa kwenye lango la Pamba. Yaani hata mstari wa kati ule mpira uko hujafika. Sijui unanielewa?
Maana yake ni kwamba alikuwa sio kwamba anaokoa.
Yaani nyuma. Yaani ndo alikuwa anashambulia kwa sababu alikuwa akigeuka goli analikaribia. Alikuwa na uwezo hata kupiga mbali. Umeona, kwa sababu nguvu anazo. Sasa ule mpira ulivyotaka kutuliza ukaondoka. Ndio vitu ambavyo tunavyoviongea Chagamba. Yaani Chagamba hivi viwanja vya mikoani, Chagamba sisi tunababaika na nyasi tunazoonyeshwa kwenye kamera. Lakini ukiangalia ule mpira umekuja, unataka kumfikia Faisal umepaa.
Kule ndo wale wenye imani zao.
Sasa ukikutana na timu ambayo imeng'ata meno inatafuta suluhu rahisi Chagamba. Na kwa staili tunaocheza sisi Simba ni rahisi. Umeona watu kupata suluhu.
Ndio.
Sasa Faisal ule mpira ulivyomzidi, ukiangalia Chagamba kweli kanyanyua nge.
Kainyanyua kweli, imesimama hivi.
Afu kimtindo kamkuta, ingawa hajamkuta sana, kimtindo kamkuta, na hata kama angekuwa hajamkuta, ile dhamira ni hatari, ni hatari kwa mwenzako.
Ile dhamira yake tu.
Kwa hiyo pale ankali kaleta ushamba. Ukija kuangalia Faisal ana namba mzuri, ni mchezaji muhimu pale Azam msimu huu. Katika michezo 11 unajua Faisal kafunga goli 5. Ana assist hizi, maana yake katika michezo 11 Faisal kahusika kwenye goli 9.
4.
Umeona?
Assist 4 goli 5.
Alafu mchezaji unaenda kumkosa takriban michezo miwili, kipindi hicho unajiandaa kwenda kukutana na Yanga. Maana yake hii michezo miwili kuna kitu ungekitengeneza.
Ah.
Ungejua kabisa naenda kukutana na Yanga, kikosi changu ni hiki. Sasa hivi Faisal anamlazimisha Ibenge aende kufumua kitu fulani.
Akajenge kitu kingine.
Akajenge kitu fulani.
Yaani kama unaingia kulinda zaidi.
Sasa wewe Chagamba mchezaji ambaye kwenye michezo 11 anahusika kwenye goli 9. Wewe mchezaji Chagamba ukimkosa unajisikiaje?
Vibaya. Kwa sababu ndani ya mechi 11 huenda hajaparticipate kwenye mechi 2.
Sasa. Yaani sasa hivi kama vile unavyomzungumzia Depu. Umemuona Depu? Ana michezo michache na goli nyingi. Sasa Yanga waende kumkosa Depu au wamkose Prince Dube.
Prince Dube ukija kuangalia vile vile na msimu huu ana namba mzuri hapa ndani. Sasa mchezaji kama yule au wachezaji kama wale unapowakosa lazima Chagamba akili haiwezi kuwa sawa. Alafu ukiwa na michezo ya umuhimu, alafu michezo migumu. Alafu ukija kuangalia michezo yenyewe sasa hivi ratiba zimefuatana hivi.
Siku tatu uwanjani.
Unatoka siku tatu siku mbili. Sasa wachezaji kama wale lazima, kwa sababu ukiangalia Faisali yani sio mchezaji ambaye anaipata majeraha mara kwa mara. Alafu ukiangalia uchezaji wa Faisali ndani ya dakika 90 kama haja assist hajafunga, lakini ni mchango wake mkubwa sana kwenye idara ya ushambuliaji na idara ya kuzuia.
Uwanjani tutauona.
Kwa sababu Faisali vitu vyote viwili anakupa. Sijui unanielewa? Tumemuona soka lake alivyoanza, makocha aliyokutana nao, jinsi alivyokuwa anambadilisha mpaka kufika namba 10. Umeona? Kwa hiyo Faisali anaweza kuzuia, Faisali anaweza kushambulia.
Na anaweza kushambulia.
Kwa hiyo Azam kumkosa Faisali, wanao wachezaji wengi wazuri, lakini Faisali anabaki kuwa Faisali.
Na daraja yake ni tofauti.
Umeona? Na kwenye kikosi cha kwanza wapo wachezaji tegemezi, ndio maana leo hii Yanga wameenda kujificha kwa Pacome.
Kwamba hakuwepo.
Na walisahau walituchukua hapo juzi tu. Kwani si ndio mechi ya kuamua ubingwa? Stephane Aziz Ki wamemuuza, si ndio? Wamebaki na Pacome, wametuua pale.
Wamemuuza Stefani akabaki na Pacome.
Wamebaki na Pacome na wametuchukua. Kwa hiyo nakubali leo hii kama mchezaji tegemezi yupo, mimi nakubali, sikatai. Lakini kwa ubora wa Yanga wanatakiwa wakubali, sisi juzi tulikuwa tupo vizuri. Yanga anaweza kutufunga hata kama Pacome hayupo. Ndio maana nikakwambiaje, Yanga ule mchezo angetutawala sisi, angetupa lungu ngapi? Kwa sababu Yanga kwenye dabi ana roho mbaya.
Hajawahi kuridhika.
Hajawahi kuridhika. Ndio maana juzi baada ya kuona target ya kwanza kaikosa, basi ya pili nisikose. Umeona? Hapo si Chagamba, lazima tuwasifu. Hayo ndo malengo ya timu kubwa. Target ya kwanza nishinde, nimekosa kushinda nisifungwe. Umeona? Manake hii pointi moja inanitosha, manake nina balance ya pointi 5.
Inanitosha kwenye malengo.
Sawa, ligi bado michezo mingi, lakini nakuwa bado nipo kwenye focus ya ubingwa.
Miraji, turudi mwezi Machi, mwezi wa tatu, tunajua mwezi wa tatu.
Ya, naujua.
Ratiba yenu nakutajia sasa.
Nitajie.
Ya NBC.
Nitajie.
Tarehe 11 mwezi wa tatu mnakutana na Singida Black Star ugenini.
Mechi ngumu mno hiyo.
Hiyo ugenini.
Hiyo mechi ngumu mno.
Ngumu eh? Bado sijamaliza hiyo mwezi wa tatu. Tarehe 14, hiyo 11 ndio unacheza na Black Star.
Ndio.
14 unacheza na TRA ugenini tena.
Hapo Chagamba hiyo mechi ngumu, lakini utaona mbinu za kifundi.
Ankali.
Kwa sababu Etienne ni kocha ambaye anapenda watu wakashindane ndani ya dakika 90.
Ndio.
Hana ule ushindani wa nje ya uwanja, hana ushindani wa ushamba ndani ya uwanja. Wewe njoo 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 njoo, wewe utaki hela, utaki hela. Kaue, kaue. Etienne ushamba huo hana.
Ndio.
Etienne yeye kama anazuia, anazuia kiufundi. Etienne kama anashambulia, anashambulia kiufundi. Etienne kama anakupa bato la kugongana, unaona kabisa Chagamba watu wanagongana kiufundi. Sio kugongana kiushamba. Yaani watu wanaenda kukuonesha mpira, mchezo wa mpira unatakiwa kweli upimwe afya. Huyo ndio Etienne.
Upimwe fiziki.
Ehe, manake kama atawekewa bonanza sawa, ukimchukua Simba kuna kiasi hiyo hiyo kwenye mchezo wa mpira hiyo morali ipo.
Ipo.
Umeona hiyo wala sio rushwa. Si ndio? Yaani hiyo sawa sawa, mimi namwambia Abduli, ukifaulu huu mtihani wako mwanangu nakununulia baskeli. Umeona hiyo naongeza morali ya Abduli. Unajua wapo watu wanahitaji iko kitu. Si ndio Chagamba?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo mechi ulosema na TRA, hiyo mechi ya kifundi. Etienne anaijua sana Simba, sana anaijua Simba. Alafu Etienne anawajua wachezaji wa ndani na wachezaji wengi wamepita kwenye mikono yake. Na wachezaji ambao walikuwa wanadharaulika wametoka chini, sasa hivi wanachezea majianti. Na wengine ukiambiwa huyu kapita kwenye mikono ya Etienne unakataa. Hawa kina Dickson Job wote wamepita kwenye mikono ya Etienne. Huyu Faisal Salum Etienne ndo alitoa ushauri atolewe Zanzibar aje kusajiliwa hapa.
Aletwe huku.
Yeye ana mipango naye. Kwa hiyo analijua soka la ndani, anawajua wachezaji wa ndani, anazijua Simba na Yanga. Uchezaji wao upi, ubora wao upi, akabe wapi, ashambulie wapi.
Sawa. Sawa.
Hiyo mechi ya kifundi baba hiyo.
Sawa.
Sio mechi ya kuikosa hiyo.
Tarehe 19 mwezi wa tatu sasa. Pamba.
Ugenini. Wewe! Malondo uwanjani.
Yaani hiyo mechi Miraji.
Hiyo baba hiyo tunacheza mechi kama tumo Mogadishu, kila mtu kashika mashine. Ukizingua naweka hiyo mechi. Tambua Chagamba, juzi tumetoka kucheza michezo mitatu ugenini. Tumecheza na Tanzania Prison, tumecheza na Dodoma Jiji, tumecheza na Yanga. Kwenye michezo mitatu tumepata pointi 5. Lakini hizi pointi 5 angalia watu tuliokutana nao. Kupata pointi moja mbele ya mtani wako kwenye dabi, mshukuru Mungu.
Umeona, kwa Simba ambayo sisi tunaijua, umeona, na matokeo ambayo sisi tuliyopata tunayajua.
Ndio. Ndio.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kuwabeza Yanga. Umeona, Yanga ni timu bora sana, ndio maana Chagamba tumefarijika kwa vitu vingi.
Ndio.
Wapo waliofarijika kwa kupata matokeo ya suluhu, wapo waliofarijika refa kwa kukataa goli, lakini tupo tuliofarijika kuona timu ina mwendelezo mzuri, timu inaanza kuungana.
Machi haijaisha.
Ushanielewa Chagamba? Kwa hiyo Chagamba, hiyo michezo mitatu nimekwambia tuliocheza tumepata pointi 5. Na hii tena mitatu mfululizo ugenini. Tambua hii tukipata pointi 9, Chagamba sisi tuna michezo 6 tushacheza ugenini. Na tambua kuna mingine. Usije ukashangaa raundi ya pili sisi tuna mchezo mmoja au miwili ugenini. Hapo sio kidagaa. Maana yake katika watu wabishi katika hiyo listi ambao wanatusumbua wakiwa kwao anabaki Mashujaa. Mwingine nani?
Nyie si
Mbeya City unamjua yule kocha wao. Utaki hela?
Sawa.
Sasa yule pale ugumu ataleta hiyo, utaki hela.
Mwezi Machi sasa. Mwezi Machi mnakuja kumaliza na TRA tena. Sasa hii mnakuwa nyumbani.
Mimi nimekwambiaje Chagamba, TRA yule kocha ni mtu wa mpira. Yaani Chagamba hata kama atachukua pointi 3 atachukua pointi 2. Chagamba utakuja kuona. Yaani TRA atakupa mechi ambayo ilikuwa mzuri. Yaani Chagamba hiyo mechi tunaweza tusipate uzuri labda staili ya kiwanja. Lakini kama tutapata kile kiwanja ambacho walochezea na mwanetu Isambuzi Fountain Gate, kile kilichokopo Karatu, boli utaliona. Yaani ile Etienne lazima tuambie Ino Luemba katoka nchi gani?
Sasa ngoja nikwambie sasa.
Abramani Shinji Kagawa.
Tunaenda sasa upande wa pili.
Unamjua kwanza Abramani Shinji Kagawa?
Namfahamu Liomba.
Unamjua? Libasse Gueye. Ye? Unamuita Ousmane Dembele.
Ousmane Dembele. Sawa.
Muulize Hussein Shabalala.
Miraji.
Viatu kaenda kufua kwake Mbezi.
Alafu huwezi amini yani.
Yaani katoka Zanzibar mpaka Mbezi kaenda kufua viatu na mke wake.
Yule Libasse.
Libasse Gueye.
Kila akipata mpira
Ousmane Dembele anakwambia twende kushoto twende kulia. Alafu anakwambia naeka pale twende. Balaa!
Nyie mlikuwa mna mpango wa kumdhalilisha mchezaji.
Chagamba acha tufurahi.
Kila Libasse akipata mpira anamtafuta Mohamed Hussein.
Chagamba tumeteseka sana. Tulikaa sana na jipu. Sasa limetumbuka watu wako, kwa nini limetumbuka? Kwa nini mara moja anajimaliza wapi mshabiki wewe?
Sasa tunaenda kwa bro Yanga. Mwezi huu wa tatu tarehe 5 yeye anaanza na Singida Black Star.
Bana.
Away.
Sababu nimefunga tu. Kwa sababu nimefunga tu. Hiyo mechi mzuri usoni hiyo. Lakini moyoni inajulikana. Usoni kuangalia hivi na uzuri.
Ila ndani.
Na sanaa kibao. Lakini moyoni inajulikana hiyo.
Haya, Tanzania Prison atamkaribisha Yanga tarehe 12.
Hiyo kidogo. Kidogo hiyo. Hiyo kidogo inawezekana, lakini wanaweza wakalegezwa.
Wakalegezwa.
Ushanielewa eh?
Azam tarehe 15 mwezi wa 3 na Yanga. Yanga atakuwa ugenini, Azam nyumbani.
Alafu kuna za ndani nimezipata kama Benjamin Mkapa inataka kufungiwa. Kwa hiyo manake itakupa Azam Complex hiyo. Nimesikia kama hawajatupeleka Zanzibar basi watatupeleka Azam Complex. Azam si ndo mwenyeji hiyo. Za ndani nimezisikia lakini bado hazijawa uhakika. Nimezisikia za ndani kama Benjamin Mkapa utakuwa na marekebisho madogo madogo. Kwa hiyo uwanja unaweza ukafungiwa baadhi ya michezo kutokuchezwa pale. Umeona, kama itakuwa official basi mchezo tunaweza tukapelekwa Azam Complex au tukarudishwa Amani tena.
TRA anarudi kucheza na Yanga tena tarehe 18.
mechi ya kifundi hiyo, mechi ya kifundi hiyo. Etienne mtu wa mpira wewe.
Alafu tarehe 21 sasa Young Africa anamalizana na Mtibwa ugenini.
Morogoro hiyo.
Yaani mimi kila nikijaribu kuhesabu hizi hesabu hizi. Mimi na hakika kati ya Simba na Yanga atakayeshinda zote hizi basi njia nyeupe.
Mimi nitafurahi sana hiyo kete yako ukitupa sisi. Utuombee dua sisi tushinde michezo yote.
Ngoja tuone.
Ndio maana nikakwambiaje mimi nitafurahi zaidi. Umeona hiyo kula yako wewe. Najua moyoni ipo sehemu ambayo wewe unataka timu ishinde hiyo michezo yote. Lakini naomba safari hii utuwekee sisi Simba.
Sawa.
Umefurahi hapo? Mikidadi anakusalimia.
Mikidadi alikuwa ananiambia kwamba Mpanzu kamzingua sana. Juzi kwenye dabi.
Na mwanangu Justin anakusalimia kutoka zake Tanga pale. Bwana sijui nikwambie kitu kimoja.
Sawa.
Bwana ndugu yangu Chuji, mwanangu Amadi Ajili, watu wengi walikuwa wajui kiwango chake kimekufa wapi.
Sasa mimi nilipotoa password watu wakajua sasa wana huko walosoma naye huko ndo wanamshambulia.
watu ndo wakajua. Kumbe waliishia huku. Kumbe uliishia Galicha.
Kumbe Chuji mwanangu pale mwana kipati ndo mzigo ulikufa.
Ulikuwa na kesha.
Mwanangu Amadi Ajili kibanda nimemchomea moto. Kwa sababu Amadi Ajili alikuwa kila muda ana shida ya goti. Oh, mwanangu alikuwa anajua mpira ule mwamba wewe.
Ndio?
Unajua mimi Amadi Ajili ni mwanangu eh?
Ndio.
Mwanangu sana. Amadi Ajili kwanza mimi ananijua. Yaani Amadi Ajili akikwambia bwana mimi Miraji mara moja. Umeona? Unajua mimi na majina mengi. Amadi Ajili apite hapa niti Miraji mara moja. Anaita Milano, mzee wa Milano. Sasa utajiuliza, hili mzee wa Milano mbona anamuita peke yake? Ni mwanangu ambaye mimi yani tunashika spana wote. Hivyo jifikirie, yani ugali tunatafuta wote, mtizi tunaenda wote. Sijui unaelewa?
Kwa yani muda mwingi mnakuwa pamoja.
Mpaka yani sisi mpaka kikazi tunapangiwa Arusha. Umeona? Tunapangiwa Arusha pale, ule mtaa Metropole. Mimi nipo na Amadi Ajili. Tunazima pale uwanja ACC pale chini pale.
Ndio.
Kombe la Ramadhani Cup. Amadi Ajili achukua midfield ya chini, mimi nachukua fullback moja. Chama hilo la maveterani, balaa hilo Chagamba. Yaani mkute Amadi Ajili unikute mimi?
Maveterani hawajawahi kuwa balaa.
Eh?
Maveterani.
Maveterani sisi wachuga? Ah, wewe tulikuwa mziki wetu ulikuwa balaa Chagamba wewe. Kila unavyofika mwezi wa Ramadhani uwanja ACC pale linaandaliwa kombe la ng'ombe. Sasa sisi tuko tunafanya mazoezi na wale maveterani. Ndio akasema bwana sisi tunaingiza chama, tunaomba muwepo, tukasema sawa. Amadi Ajili anakamata namba 6, mimi nakamata fullback namba 2. Baba balaa, yani huyo Chuji ungemkuta kweli yule Amadi Ajili kipindi anaitwa Chuji. Chagamba ndio ungejua yule mshikaji anajua mpira, lakini sasa hivi Amadi Ajili dakika 20 hakupi. Anahema vibaya mno. Sasa nilipotoa siri yake mpira umeharibikia wapi?
Mwana kipati. Mwana kipati na ukasema jana.
Kanicheki. Mwanangu umezingua mzee Milano.
Umenichoma moja kwa moja.
Nashambuliwa huko. Baba nisamehe. Sitoi nyingine.
Mimi nikajua unasema uongo labda.
Ah, zipo nyingi.
Ah, zipo nyingi kumbe. Sio mwana kipati peke yake.
Wafikiri hapo.
Garincha.
Zipo. Huko kaniambia sitoi nyingine. Baba sitoi.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Au
Au nini sasa?
naondoka.
Iombee dua Simba. Au umeshindwa au
Wewe unaweza.
Simba iombee dua.
Mbona unaongea kama wewe hujala?
Iombee dua Simba. Iombee dua Simba ishinde mechi zote tatu za ugenini hizo bwana.
Kwa nini? Hizo za ugenini.
Za nyumbani hizo hakika.
Umekuwa mwoga nilivyokutajia Pamba hapa. Ulivyosikia Pamba tu, umekuwa mwoga.
Pamba anakufa tu.
Ah. Sasa usiondoke hiyo siku ambayo Pamba kashacheza na Simba, kijalia wahi kesho yake uwepo.
Pamba. Pamba anakufa tu.
Jana Azam.
Sasa mtu katanguliwa mbili kachomoa Azam, sikata bwege mwenyewe. Katanguliwa mbili afu kaja kachomoa. Kwa hiyo mechi Azam kajitela mwenyewe kushinda ile mechi, alikuwa anashinda.
Haya bwana.
Kwa sababu alitanguliwa ndio hivyo.
Bwana mnyama.
Vibaya mno.
Tatizo. Haya bwana.
Haya poa ndugu yangu.